Kwa niaba ya members wote wa Yanga on Fire, tunatoa shukrani kwa uongozi wote kwa kufika leo, kuacha kazi zao nyumbani na kuja kutupambania katika kikao chetu cha tatu kama sikosei. Pia members wote wanashukuru kwa uwepo wenu. Pia tunawashukuru kwa kupambana kwa ajili yetu kutokana na madhaifu yetu yote mnatuvumilia. Pia na sisi kama kuna madhaifu tunawavumilia. Kwa hiyo ni jambo la msingi na tunaomba ushirikiano huu uzidi kuendelea siku zaidi ya siku. Sina mengi, ni hayo na asanteni sana.
Okay, tunaomba kutoa nafasi ya upendeleo kwa mtu ambaye anajisikia kutoa neno lolote kabla tujaenda kufunga kikao chetu. Memba mwenye neno lolote, tusiondoke na madukuduku moyoni. Mwenye neno lolote? Wewe, karibu. Omi amenyosha. Karibu Omi.
Nimerudi tena kuja kutoa neno lingine la upendeleo. Kwanza kiukweli mimi ni mgeni. Mgeni, nimejiunga na On Fire mwezi wa 9 nadhani kama sikosei. Ila ambacho nimekipata ndani ya miezi hii mitano kama sio mitano au minne, yani najivunia sana. Na hata mimi nasoma chuo, nachukua Bachelor ya Business Administration pale TIA. Nilikaa na uongozi wa chuo, nikawa napanga, nikaonesha paka group letu la Yanga on Fire, nikaambia kuna group mimi nalitumikia, ila nilipenda pia kama itawezekana nitakuja kuwaomba viongozi wangu pale TIA katika kozi yetu ya Business Administration tuanzishe group ambalo linafuata protocol za Yanga on Fire ili tuzidi kuibrand Yanga ili tuwe tofauti na timu zingine. Kwa niliongea na uongozi wakasema baada ya mitihani ambayo tulikuwa tunafanya wiki iliyopita, tulimaliza Ijumaa, baada ya mitihani wamesema watanipa jibu. Kwa hiyo nafuatilia hiyo pia ili kuibrand timu yetu ya Yanga. Pia napenda kuishukuru Super TV kutokana, yani leo tumekaa kikao lakini ni weekend, lakini wametoka huko walipokuwepo wamekuja kutufata sisi kama Yanga on Fire, na ambapo kuna magrupu mengi sana ya Yanga wameyaacha, lakini wamekuja kutupambania sisi kama Yanga on Fire. Kwa hiyo nimesimama hapa kuwapa shukrani kubwa sana Super TV kwa kutupambania. Pia na sisi memba wenyewe nayo tumekuja kwa wingi. Kwa hiyo mimi sina jambo kubwa lakini la kushukuru. Pia nimeleta hili kwa uongozi wangu, baadaye nitakaa nitaongea nao kuhusu hii group ya Business Administration ya pale TIA. Shukrani sana, shukrani Yanga Super TV.
Naona sasa ni muda mwafaka wa kufunga kikao chetu. Karibu ndugu Jomba.
Yes.
Yanga on Fire oye! Binafsi kikao kinaendelea mwishoni, ila nipende tu kutoa jambo moja. Hapa tupo wote kwa ajili ya Yanga. Baada ya Yanga ndo kuna Yanga on Fire kama group. Ila niwaombe members wote, humu tupo Yanga wote, lakini kuna baadhi ya watu au wageni tunaowapokea. Kama mtu mpaka sasa hajajiunga kwa mwanachama wa Yanga, basi nitoe nafasi hiyo kwamba kuna tawi lipo na linahitaji kupokea wanachama wa Yanga. Kama mtu hajatimiza vigezo hivyo, anajiita Yanga alafu kadi ya wanachama hana, huyo sio Yanga. Kwa hiyo nipende kutoa nafasi hii, kama mtu hana kadi ya wanachama wa Yanga, basi ataniona mimi kama kiongozi, nitampa utaratibu wa kujiunga kwa wanachama kupitia tawi langu. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo Ni shilingi 31,000 tu ya kuwa mwanachama, ni shilingi 31,000 kuwa mwanachama. Shilingi 29,000 unajilipia mwenyewe, shilingi 2,000 na kwa fomu kama kwenye tawi. Lakini unaweza kujiunga moja kwa moja direct kupitia kwenye simu ambao sasa hivi amerahisisha. Lakini inapendeza vizuri uwe unajulikana na tawi gani unatoka. Kwa hiyo kama mtu sio mwanachama wa Yanga mpaka sasa hivi, basi namkaribisha kwangu, nafasi zipo, anaweza kujiunga kwa mwanachama kupitia tawi langu na akawa mwanachama hai wa Yanga na mwanachama hai wa Yanga on Fire. Asanteni kwa hilo.
Jamani, naomba mimi niongezee kitu kimoja. Unajua tumejisajili mwaka jana kuwa wanachama. Kwa hiyo mwaka huu inabidi tena tulipie nini? Kadi zetu. Kwa hiyo hili jambo ni la muhimu sana. Tujitahidini kulipia nini? Kadi. Na tunapolipia kadi ni kwa ajili ya maendeleo ya nini? Ya klabu yetu. Klabu yetu inahitaji vitu vingi sana. Kama sisi wanachama wa Yanga tunahitajika tulipie nini? Kadi zetu. Kwa hiyo yani mimi naomba ni tupige ua garagaza. Mwaka umebadilika, inabidi tulipie tena kadi zetu. Asanteni.
Habari jamani. Tumeongea mengi sana, lakini nilikuwa nasisitiza jambo moja, upendo. Tunaweza tukamaliza yote tukaongea hapa, lakini kama hatuna upendo hakuna chochote tutakachokifanya. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza sana tuwepo na upendo katika grupu. Unafiki tuuweke pembeni, tuwe waaminifu, waadilifu, tutende kazi kwa wema. Viongozi nawapenda, tuwe na upendo, tufanye kazi vizuri. Kiongozi wangu wa hamasa unakuwa nyuma sana, kwa hiyo nakusisitiza sasa hivi uwe unafanya kazi vizuri, sawa? Sometimes nakuwa peke yangu, eh? Yaani nakuwa peke yangu jamani. Huyu kiongozi mwenzangu huyu wa hamasa. Subiri niongee nimalize. Huyu kiongozi mwenzangu wa hamasa, lakini sometimes nakuwa peke yangu, vitu vingi nalalamikiwa mimi. Nataka huyu naye afanye kazi kama mimi, tuwe tunashirikiana vizuri. Yaani tukishirikiana tutafanya kazi vizuri, lakini kama hatuna ushirikiano siku zote tutakuwa tunafanya vibaya. Ila mimi sisitizo langu upendo. Yaani tusipokuwa na upendo basi hamna kitu chochote tutakachokifanya. Tuwe na upendo wote, memba wote, viongozi. Unafiki tusiuweke katika grupu. Jamani, tupendane. Hata Mungu mwenyewe kaagiza tupendane. Ndio hilo tu.
Wapi? Hapa hapa. Afu Mdundo alinimisi sana kuliko hata wewe. Kwanza nashukuru kuchukua fursa hii, nimesimama mbele yenu kama msemaji. Umeona, yote kwa yote, kwanza tunakazia pale pale kwenye upendo. Hakuna kitu kizuri zaidi kama kwenye upendo. Umeona, upendo ndo unasimamisha group letu mpaka leo hii tushafungua tawi yote kwa sababu ya upendo. Tuna tawi jipya jamani. Vyote wanavyovifanya kutoka kwa On Fire. Kwa hiyo ni tawi letu. Kwa hiyo tuendelee kusimamia pale pale msimamo wetu wa kuwa na umoja na kuendelea kushikamana kwenye michango iliyotajwa hapa na kwenye prosesi zote zinazokuja za Yanga On Fire. Umeona? Kwa sababu bila memba, bila viongozi kusimama imara hakuna On Fire. Kwa hiyo naomba tuwe na umoja, kuwapa support viongozi wenzetu na nyinyi pia kutoa support kwa kila namna. Umeona? Bila nyinyi hakuna On Fire. Umeona? Mimi nawashukuru sana kwa leo tumekusanyika hapa. Kinachofuata Murshid unakijua. Naona tayari ushaanza kunawa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa viongozi kwa kunipa nafasi hii, na nashukuru pia kwa memba wote ambao tumejitokeza hapa. Hii yote ni kwa sababu ya umoja na upendo ambao tunauonyesha. Umeona? Tushikilie pale pale kwenye COASTA. Kuna mwingine anakuja, lakini tushikilie kwenye COASTA kwanza. Hii COASTA ndio itasababisha sisi tufike mbali zaidi kuliko ambavyo tunafikiria. 35,000, 45,000 tunazozitoa zile kwenda Mwanza, kwenda wapi wapi, zile zitapungua. Baada ya kutoa 35,000 tutakuja kutoa 10,000 ya mafuta. Alafu watu tunakula, tunalala kama kawaida. Si vile vile ni wendo wa kupiga kwenye mshono. Yaani sio ni faa tunapiga kwenye mshono.
Mpaka watu wanajiuliza hao jamaa jeuri wanaitoa wapi? Jinsi tunavyo, siku zote wanasema kwamba ukiwa kichakani huwezi kujua ukubwa wa kichaka. Ila ukitoka ndio unajua kabisa kumbe kile kichaka kikubwa ndio mimi nilikuwa pale. Kwa hiyo ukishatoka ndio utajua ukubwa on fire uko vipi. Ila ukiwa ndani sasa hivi huwezi kujua ukubwa on fire. Kwa hiyo tuendelee kusupport kila kitu, kufika mbali zaidi, kuwa group tofauti na wao wanavyofikiria. Umeona? Si ni upendo tu hapa, hakuna kitu kingine zaidi, upendo tu. Kitu kingine tuendelee kusupport timu yetu, na kesho tuna mechi na Ruvu Shooting. Mechi itachezeka saa ngapi jamani? Nimesahau. Saa 1, mambo ni mengi kwa sababu mimi huaga nishazoaga na kujaga saa 9. Kwa hiyo mimi ratiba yangu ni ile ile saa 9, saa 10 bango liko hewani kama kawaida. Tunapiga kwenye mshono mpaka watu wanaanza kuingilia huko mtaani huko. Sasa hivi wakawa watu majini wametoka hapa wanasubiria kitu kinachotaka kufanyika, watu on fire wanataka kufanya nini leo? Umeona? Kwa hiyo kesho tuna mechi, tuendelee kusupport timu kwa sababu timu ndio imetuunganisha sisi kuwa hapa pamoja. Umeona? Bila kuwa na Yanga sidhani kama hapa sasa hivi tungekuwa tunamjua hapa mheshimiwa, tusingekuwa tunajuana, lisingepatikana jina la msemaji, asingepatikana. Na yote kwa yote nashukuru uongozi pia kwa kumuongeza kiongozi mwenzetu hapa, shukrani kwa hilo, na kiongozi hapa shukrani kwa hilo. Kwa hiyo nashukuru viongozi wote, tuendelee kuipambania ile hii Yanga on fire jamani. Kuna mambo mengi sana yapo huku jikoni huku. Hatujataka kuwatangaza ile, ngoja tusimame kwanza, tuendelee kusimama hivi hivi. Kuna mabomu wanakuja huku, tutalipua muda wote.
Jamani, kuna kitu kingine naomba niongezee hapo kwenye utoaji wa michango ya harusi. Tupo chini ndugu zangu. Hili jambo linapokuja mtu anaoa, sio la SOPHY Cannavaro, sio la CEO, sio la Nuri, sio la Jomba. Hili jambo ni la nani? Ni la wote. Kwa hiyo tujitahidi sana tutoeni michango ya harusi. Bora hata michango ya msiba unakuta watu wako haraka, lakini kwenye michango ya harusi naona tunavutana sana, inakuwa jamani haipendezi. Tujitahidi, watu wanataka waoe, waeke wake ndani, wapate furaha. Kwa hiyo tuwachangie ndugu zetu jamani. Kwa hiyo mchango wa harusi uliopo tujitahidini, unaisha kesho kutwa. Kwa hiyo tujitahidini kwenye mchango wa harusi tutoe, na vile vile kwa wadada tutaweka vijola jamani, pambe vya kwenye shughuli, tukamwage lazi kidogo huko. Unajua mtu ni kitu kingine, ni furaha ukienda pale ukikuta hawa nani, hawa marafiki zake wa Yanga. Yaani ile unajua kuna kitu ambacho kuna, yani mimi mwenyewe sikufichini. Kwenye familia yangu mlivyokuja kuletea mchango mtoto wa kakangu alivyokuwa anaumwa. Yaani mimi alikuwa anaonaga sina akili. Yaani yule hana hata akili, anapenda Yanga tu yeye. Yaani hana hata akili hata kidogo. Yaani yule hivyo nikawa naonekana sina akili. Lakini familia yangu ya On Fire ilikuja ikatoa mchango, wakatoa support. Hey, kumbe nyie mnasaidiana eh? Wanaona kumbe vitu ambavyo ni vikubwa tunavifanya. Kwa hiyo mimi naombeni sana pia kwenye matatizo tujitoe. Unajua kuna mwingine anaweza akatoa 10,000 akaona kama ndo kafanya jambo la maana sana, lakini hiyo 10,000 sawa unatoa, ila pia ukishaenda kwenye tatizo pia ni kitu kingine kikubwa zaidi, yani ni kikubwa kuliko ile 10,000 uliofanyeje ulioitoa. Yani unapopata nafasi, unajua kuna wengine tunajua nafasi hawana, lakini kuna wengine nafasi tunazo. Unapopata nafasi unatoa 10,000 sawa, lakini fika kwenye nini? Kwenye tatizo, una watu wanaumwa au labda kwenye misiba. Unamwona huyu Chris naona nitamtolea mfano mzuri sana. Chris yani popote hata saa 8 usiku unaweza kusema huyu kaka hana kazi, lakini hiyo sio nani, ni upendo. Yaani mtu mwenye upendo ndo anaweza kufanya hayo yote, lakini kama huna upendo huwezi kufanya. Yaani Chris, yani mara nyingi yani da, Mungu akuweke ndugu yangu. Sema sikupendi. Kwa kweli unafanya yani hivi unavyovifanya sio kama unaigiza au sio kama una kazi. Hapana, hiyo umebarikiwa na Mwenyezi Mungu kuwa na upendo. Upendo ni kubarikiwa, sio wote wana upendo. Kuna watu hawapendi wenzao kuwatendea wenzao mambo mema, lakini wewe Mungu amekubariki, itunze sana hii ambayo umepewa ndugu yangu. Hii kitu ni kikubwa sana. Mungu azidi kukupambania kesho na kesho kuta. Yaani wewe ni mwakilishi wetu mzuri sana, huna baya. Jomba wewe bana, wewe kwenye ushauri ndio uko vizuri.
Ya. Kumbe vipara hivi vina busara sana. Tumeongeza mwingine jembe pale. Mtanyoka.
Kwa hiyo mtu atakayekuongoza kwa ajili ya chakula nani na nani? Funga kikao nani? Hello. Nadhani tunaenda kufunga kikao chetu kwa muda huu. Tunawashukuru sana sana mliojitokeza jamani. Tunashukuru mno. Tunajua ni siku ngumu, hali ya hewa nayo haikuwa upande wetu kidogo, lakini mmejitahidi. Mwenyezi Mungu awabariki. Tuzidi kukutana kwenye vikao vingine kwa ajili ya kuijenga Yanga on Fire. Tunaomba tuweze kufunga kwa maombi. Tunaomba tufunge kwa maombi.